Mchunga. Mmea wa mchunga, unaojulikana kwa jina la kisayansi kama Sonchus luxurians, ni mmea wa porini unaopatikana sana katika maeneo ya kilimo, hasa wakati wa msimu wa mvua. Hapa Tanzania, mmea huu unajulikana kwa jina la Kishambaa, mchunga, ambalo linamaanisha uchungu. Mara nyingi hupatikana katika maeneo yaliyovurugika, hasa ambapo mifugo huchunga. Majani yake machungu huvunwa kutoka porini na kutumika kama mboga au katika tiba asilia. Aidha, inachukuliwa kama chakula kizuri cha mifugo. Mchunga ni mmea wa kudumu, wenye urefu wa mita 1 hadi 2. Majani yake ni ya kijani kibichi, yenye umbo nyembamba. Maua yake ni ya njano yenye petali nyembamba na kuna makundi ya maua meupe yenye manyoya chini ya maua ya njano. Mchunga hutumika kama kitoweo. Majani hupakwa chumvi, huoshwa na kuchemshwa. Kisha yanaweza kukaangwa peke yake au kuchanganywa na mboga nyingine kama vile za jenasi Solanum, Bidens au Galinsoga. Vinginevyo, majani huchemshwa katika tui la nazi na kuongezewa karanga zilizosagwa. Vyakula hivi huliwa peke yake au pamoja na vyakula vikuu kama ugali, mchele au muhogo uliochemshwa. Ingawa mchunga una ladha kali sana, watu wanapenda kwa sababu ya ladha yake ya kipekee ambayo inatofautiana na mboga zingine zote. Ingawa mmea huu hukua porini, baadhi ya wakulima wameanza kulima katika bustani za nyumbani. Unahitaji udongo wenye rutuba na mbolea ya samadi na mboji. Uvunaji wa mimea ya porini hufanyika zaidi wakati wa msimu wa mvua, wakati mimea iliyolimwa iko tayari kuvunwa katika nusu ya maisha yake, yaani siku 30 baada ya kupanda. Mara baada ya kuvunwa, mchunga unaweza kukaushwa kwa jua na kuhifadhiwa kwa matumizi ya baadaye. Katika wilaya ya Muheza, watu hutumia mchunga kuongeza maziwa ya mama wanaonyonyesha, ingawa ni kwa matumizi ya nje tu, kwani ni mwiko kwa wanawake wajawazito na mama wanaonyonyesha kula mboga hii. Aidha, watoto ambao bado hawajafikia umri wa kutembea na watoto wenye homa kali, ndegedege, hawaruhusiwi kula mchunga. Mchunga huuzwa sokoni kwa wingi wakati wa msimu wa mvua. Ni maarufu hasa katika sehemu za mashariki na kati mwa Tanzania, hasa katika mikoa ya Tanga na Dodoma. Licha ya bei yake kuwa juu, mahitaji yake bado hayajakidhiwa. Vyakula vya porini kama vile mchunga vinaendelea kuwa na umuhimu fulani katika lishe, ingawa upatikanaji na matumizi yake yamepungua sana pamoja na uharibifu wa makazi na mabadiliko katika tabia za kula. Ukosefu wa maarifa miongoni mwa vizazi vijana kuhusu jinsi ya kuvitayarisha kwa usahihi inaweza kuwa mojawapo ya sababu mchunga hutumiwa kidogo ikilinganishwa na zamani.